Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
حالنا طيب والحمد لله.
Number one, the one coming to take 10,000 here with the other gifts. Junaidis. 10,000 with the other properties. Number two, Akram Othman.
Huyu Sheduru. Ah, Sheduru, hongera Sheduru.
Number three, Anaya Purna.
Hongera.
Nursery 2. The winner from Nursery 2, pre-class 1 it is. The winner is Mariam Amir. 10,000, 10,000 carried with the other properties. 10,000 with the other properties. Number 2, Oceana Charles.
Hongera.
Followed by Naushad Ramadan, number 3. Third position. Class 1. Class 1.
Hongera.
The winner is Harithi Weso. 10,000 with the other properties. Very good. Very good.
Hongera.
Bring the hand.
Hongera.
Yes, very good.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametoa uhai na uzima na ametufikisha katika siku hii ya leo, siku muhimu, siku ambayo tunakwenda kufunga shule baada ya kumaliza masomo kwa mwaka huu wa 2023. Nitoe pongezi sana kwa mwalimu mkuu na academic pamoja na uongozi wa shule, lakini kwa walimu wote kwa kazi ambazo mlikuwa mnazifanya, kazi ambazo zimetukuka, kazi ambazo nzuri, kazi ambazo kwa kweli mnazifanya kwa juhudi kubwa. Na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mpaka leo tupo kama tulivyoanza Januari, mpaka leo tupo wote pamoja, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niwashukuru wanafunzi kwa juhudi ambayo mmekuwa mnaionyesha kwa kipindi chote ambacho mmekuwa hapa shuleni, kwa nidhamu zenu ambazo mmekuwa mnazionyesha na kujitahidi katika matokeo ambayo mnakwenda nayo. Niseme tu kwamba huu utaratibu wa zawadi tutaendelea nao kila katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, tutakuwa tunaendelea utaratibu wa zawadi, hatutachoka wala hatutauacha. Tunafanya hivi ili kuwashindanisha watoto waweze kuona umuhimu kwamba kumbe nikifanya hivi, kwa sababu tunamjenga mtoto kisaikolojia ili aweze kupambana darasani, kuona kwamba na yeye siku ya mwisho anakuwa ni mmojawapo katika wanafunzi ambao wanapata zawadi. Inajenga heshima kwake mtoto, lakini inajenga heshima kwa mwalimu wa darasa, lakini pia inajenga heshima kwa mzazi wa mtoto kuona kwamba watoto wanajituma, wanashindana. Niwaombe wanafunzi wa madarasa yote, endeleeni kupambana, endeleeni kujitahidi, endeleeni kufanya kazi nzuri. Na hii kazi ambayo wanaifanya walimu ni kazi nzuri, kwa sababu matokeo yake tunaona darasa la saba. Huku chini wanajenga misingi mizuri ya watoto, lakini wanapofika darasa la saba watu wanakuwa wanafanya vizuri, wanaipa heshima shule, wanaipa heshima halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa sababu jiji letu linakuwa limetoa nafasi za ufaulu nyingi katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana walimu wote, lakini niwapongeze wanafunzi kwa yale ambayo mmekuwa mnayafanya na jitihada zenu ambazo tunakuwa tunaziona. Kwa hiyo tunathamini juhudi zenu kama wanafunzi wetu, tunathamini juhudi zenu, ndio maana tunawapa zawadi na zawadi zitaendelea.
Starting with the Nursery 1. The winner of Nursery 1. Nursery 1 has two branches. We have babies and the middle. So I'm starting with the middle class. Number 1 is Nahia Paul.
Primary School. Napongeza uongozi na nampongeza meneja wa Ummu Salama Pre and Primary School kwa kutusaidia na kutuendeleza na kutufanyia shule yetu ikawa kubwa. Na pia tunamshukuru meneja wetu kwa alichokifanya siku ya leo, siku ambayo ni siku ambayo tumetangaziwa matokeo yetu ya muhula wa pili. Na pia meneja ametupa zawadi. Zawadi hizo ni nzuri na tumefurahika.
Kwa majina naitwa Lukmani Idi, mwanafunzi wa Ummu Salama. Leo ni siku muhimu kwa sababu leo ndio siku tunayofunga shule Na pia tunashukuru uongozi wa shule na meya wetu wa jiji kwa shughuli hii kubwa walioifanya ya kutoa zawadi. Na nawasihi watoto wenzangu mjiunge na shule yetu ya Ummu Salama. Pia ni shule ambayo inazingatia maadili ya elimu. Kuna masomo mbalimbali ikiwemo hisabati, Kiingereza, sayansi, maarifa ya jamii, uraia na maadili.
Kwa majina naitwa Nabila Uwesu Mchepange. Ninasoma darasa la sita katika shule ya msingi Ummu Salama. Mimi ni la saba mtarajiwa. Leo tumekusanyika wote hapa ili kuongelea mazuri ya shule yetu na mafanikio mazuri ambayo uongozi wa shule umefanya pamoja na walimu kwa kushirikiana na wazazi na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Saliha Miraji Mohamed. Nipo hapa mbele yenu kuwaelezea sifa nzuri za shule yetu. Kwanza, sasa hivi matokeo ya darasa la saba yamekuwa vizuri kwa sababu walimu wanafanya kazi kubwa kuwafundisha watoto adabu njema, maarifa mema na kila kitu. Kuna masomo mbalimbali walimu wanayofundisha ikiwemo hisabati, Kiingereza, uraia, stadi za kazi na Kiswahili pia. Pia shule yetu ina wanafunzi wengi sana na wenzangu huko mliopo nawakaribisha sana katika shule yetu kwa sababu wanafunzi ni nadhifu na wana adabu njema. Pia shule yetu inafundisha na masomo ya dini ikiwemo Islamic, Arabic na Quran.
Kwa majina naitwa Kauthar Ramadhani. Mimi ni mojawapo ya wanafunzi wa Ummu Salama Pre and Primary School. Nimekuja hapa kuelezea sifa nzuri ya hii shule. Shule ina mazingira mazuri na walimu wanafanya juhudi katika kupambana na sisi hapa tufaulu. Karibisha wanafunzi wengine katika shule yetu.
Kwa majina naitwa Madam Tatu Suleiman, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ummu Salama. Pekee napenda kuwashukuru walimu wa shule nzima na uongozi wa shule kwa kutufanikisha katika zoezi la leo na pia katika kufanikisha upandaji wa taaluma katika shule yetu ya Ummu Salama.
Mimi kama mwalimu wa taaluma ninawashukuru sana walimu jinsi walivyoweza kujituma kwa mwaka huu. Wameweza kuendeleza kile walichokifanya mwaka jana. Mwaka huu japo darasa lilikuwa katika mazingira ya utata kidogo na uzito, lakini walichapa kazi vizuri kwa kushirikiana. Walitumia muda wa ziada kuhakikisha wale watoto walikuwa katika hali ngumu wanarudisha katika mstari sahihi. Na hatimaye tumefikia katika matokeo ambayo shule imeshika nafasi ya daraja A, yani katika shule bora. Sasa kwa ujumla mimi kama mimi, yani walimu wangu na appreciate kwamba wao ni walimu bora, wanaweza kuendeleza hiyo walilofanya, na wakienda mahali popote wakafanya kazi hii ambayo wameifanya, na kwa kusudi kubwa kabisa ambalo limeonesha uhakika wa moja kwa moja kwamba hawa walimu wanatangaza majina yao, wanatangaza taaluma yao kwamba inakuwa katika uweledi mkubwa kabisa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Julius Wilson, mimi ni mwalimu hapa shule ya msingi Ummu Salama. Kwa leo naomba nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na kupata nafasi hii ya kuzungumza kuhusu shule yangu. Jambo muhimu ambalo limechangia mafanikio makubwa kwa shule yetu kwa miaka hii miwili, kwanza ni ushirikiano wa uongozi, meneja, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Tumekuwa tukishirikiana kwenye kila hatua na kwenye kila jambo, na hii imepelekea kwenye kila upande wa maadili na taaluma tumekuwa tukifanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Atanas Mgwama, ni mwalimu katika taasisi hii ya shule ya Ummu Salama English Medium. Kiukweli kwa mafanikio ambayo tunapata na maendeleo ya watoto yanatokana na ushirikiano mzuri ambapo baina ya walimu, wazazi na wanafunzi kiujumla tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Lakini zaidi ya yote hata walimu wanajituma kwa muda wao wa ziada wanaotumia ili kuwasaidia wanafunzi hasa wale wenye uwezo wa chini ili waweze kufikia viwango vya ufaulu wa juu. Lakini kubwa kuliko yote ni shukuru na uongozi jinsi ambavyo wanajali wafanyakazi. Tunatambua kuwa kwamba uongozi una sehemu kubwa ili kufanya wafanyakazi wakiwa na amani, hata matirio, kwa maana kile wanachokipeleka darasani wanakuwa huru wafanyakazi. Kwa hiyo uongozi umekuwa vizuri kuanzia manager, mtaaluma, mwalimu mkuu, wote wamekuwa wakishirikiana na wafanyakazi wengine.
Kwa
Jina naitwa Madam Pili Selemani Omari, ni mwalimu wa Ummu Salama. Kwa kweli tunapenda kushukuru uongozi wa shule ikiwepo headmistress wetu Madam Tatu pamoja na academic wetu Mr. Ismail Bonanje kwa kushirikiana vizuri pamoja na sisi walimu kukuza taaluma ya shule. Pia napenda kumshukuru meneja wetu kwa kutupa motisha mbalimbali sisi walimu. Tunamshukuru sana kwa kweli. Jambo lingine tunapenda kushukuru wazazi kwa ushirikiano na walimu kwa kukuza taaluma za watoto.
Karibisha wanafunzi wengine katika shule yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Juma Rajab Saidi, ni miongoni mwa maustadhi wanaofundisha hapa masomo ya dini. Kuhusu swala la ushirikiano kati ya shule, wazazi, wanafunzi, madereva, wafanyakazi, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu. Shule yetu imekuwa bega kwa bega, kila mtu amepewa haki yake. Wazazi wanatoa ushirikiano mzuri, mtaaluma anatoa ushirikiano mzuri kwa walimu, mwalimu mkuu alikadhalika, na meneja pia anajitahidi sana kuwahendo walimu wake wote, wafanyakazi wote, na hiyo ndio sababu kuu, kila mtu amesimama katika jukumu lake ipasavyo, na hili limetupelekea chachu ya kuweza kupata mafanikio makubwa katika shule yetu.
Kwa jina naitwa Johari Suleiman, niko hapa kutoa shukrani za dhati kumshukuru meneja wetu wa shule pamoja na uongozi wetu wa shule kwa kushirikiana vizuri nasi walimu wote, tumeweza kupata matokeo mazuri ya shule yetu. Tunawakaribisha watu wote katika shule yetu kwa elimu bora kabisa na dini. Tunashukuru ushirikiano mzuri tulionao baina ya walimu na walimu pamoja na wazazi wetu wanaoleta wanafunzi wetu hapa shuleni. Tunawasiliana nao vizuri, tunawajulisha mafanikio na matatizo. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo tumeweza kufikia malengo na kufanikiwa pale tulipofikia.
Umeona sister? Hello. Mbona nipigie?
Nasaha 24 TV.